Viwili. Kwa hiyo hakuna makani. Iko tofauti hivi, msichanganye. Sawa? Lazima bibi na bwana. Bibi na bwana. Sawa? Nani yule?
Wa pili ni A11 Luteni Kanali Mwahija Sheikh Haji Ramadhani.
Jamani, hivi nywele akamtolee wengine hapo.
Na watatu A1221 Luteni Kanali Kona Shame Hamadi.
Nipiga na
Amepiga.
bwana.
Amesema.
Wanaishi kwa matumaini.
Kutoka Meja kwenda Luteni Kanali, wa kwanza A1160 Meja Makame Haji Hamza.
Wote piga Halo. Piga makofi, piga makofi. Huyu ndo mke wa JKU daima huyo. Sawa eh? Habari ndo hiyo.
Wa pili A1217 Meja Ramadhan Mohamed Abdallah.
92 Meja Hakimu Mohamed Yusuf.
Kwa makofi mengi.
Anafuata A1202 Meja Haji Mtumwa Mtwana. Anafuata A1215 Meja Jafar Hamis Juma.
Halo, Kanali. Kanali utakaa nyuma. Halo wewe. Utauchukua huo sasa hivi.
Mwingine ni A1237 Captain Hamis Abdallah Jabir.
Kuna mazuri ndio hivyo.
Watatu A1252 Captain SH Suleiman.
Yuko wapi?
Watano A1275 Captain Fatma Mohamed Hamis.
Kashonea. Fatuma. Kashonea bwana. Na nyinyi mmeshonea huko. Kama mshonea kidogo kabisa makepteni wote. Sawa, makepteni wote jiangalie. Bado kuna msururu pale.
Wa sita A1291 Captain Seif Juma Amir.
52 Captain Ali Chai Ali.
Dokta, ngoja hapa dokta. Yaani huyu ni dokta hasa. Chai. Ume. Halo, halo, halo. Nataka nikuruhusu uje na kutu. Hai.
Naomba kwa picha.
Kwa hiyo kwa wale wote ambao wamepanda vyeo leo, basi mimi nachukua nafasi hii kuwapongeza, lakini vile vile nawatakia wale ambao hawajapanda wawe na moyo wa subira, wakijua kwamba neema zinakuja. Na jambo la pili, afande umeniambia sehemu mawili, mimi nafurahi kwamba leo hii tumepata nguvu mpya. Nguvu mpya katika ngazi za utendaji. Leo tumekuwa na makanal watatu. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna kitu ambacho kinahitaji maamuzi ya wengi kwa ngazi hiyo ya kanal, basi kwa JKU itakuwa tuna nguvu kubwa kwa ajili ya kufanya maamuzi yatakayokuwa na maslahi kwa ajili ya jeshi letu. Lakini vile vile kwa ngazi ya katikati hii ya maluteni kanali pamoja na mameja pia tumepata nguvu mpya. Kama ambavyo siku zote wanasema kwamba zamani tulikuwa tuna tabia ya kutoa comment na kufikiria mambo mengi kwamba kwa nini isiwe hivi, kwa nini isiwe hivi. Sasa zile comment nzuri ambazo tulikuwa tunazifikiria, basi sasa hivi ni mahali pake kuzifanyia kazi. Ambao mmepanda ngazi ya meja na luteni kanali, hasa nazungumza na nyinyi kwamba sasa hivi tayari nyinyi ni masenior officer. Imani yangu, mawazo yenu, fikra zenu, michango yenu itasaidia kubadilisha sura ya jeshi kuelekea kule ambako tunakutaka.
Hivi vyote tunavyoviona hivi, panda kushuka na mengineyo yote haya ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu ya riziki, ugawaji wa riziki. Hili haliko katika mikono ya mtu. Hii mikono ya mtu yote hii ni sababu tu basi. Kwamba sio kwamba Mwenyezi Mungu moja kwa moja kampandisha nani awe meja. Kaweka utawala kwa binadamu, watawala wafanye kazi ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini hawafanyi kwa matakwa yao binafsi. Lakini la pili ni tuliopanda vyeo na wale kwa hatujapanda. Lakini hasa na wale tuliopanda vyeo tumeongezewa nafasi ya utoaji wa maamuzi. Tuwe na hadhari na jambo moja kubwa sana. Tusifikirie kutoa maamuzi kwa sababu ya maslahi yetu binafsi, sababu ya ndugu zetu, familia zetu, marafiki zetu na vinginevyo. Jambo hili tujitahidi kulisahau. Na ukifikiria kwamba sasa hivi natoa maamuzi lakini nimekusudia kumfeva ndugu yangu ndani shetani, fanya vilivyokuwa sahihi zaidi, fanya kwa ajili ya maslahi ya JKU zaidi. Tusizinufaishe nafsi zetu kwa sababu ya vile vyote tulivyokuwa navyo na kwa sababu sisi ni watoaji wa maamuzi. Tujitahidi sana na hili viongozi wenzangu, naomba kwa sababu neno hili tu.
Vyeo ni dhamana, kila mtu ana sifa, na kama huna sifa wewe mtu wa kukujengea hoja upande ni hapa. Nikimalizia na mkuu wa JKU, wote hapa mna deserve muda ukifika au kwa mapendekezo maalum, lakini kikubwa cheo ni dhamana. Hongereni sana mliopata vyeo, fanya kazi, na ambao hamkupata muda upo. Kama makapteni ndo msilalamike kabisa, mnyamaze kimya, mtulie kama mnanyolewa, sawa eh? Muda bado upo. Mwakani tuna kama hivi au katikati ya mwaka, au fanya kazi vizuri, ndio vyeo vya kijeshi hivyo. Kesho huyu si mameja hawa leo, kesho ikimiwa pale Mheshimiwa Rais kafanya kazi nzuri, kanal, wewe baki hapo hapo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.